Basi watu wa tarumbeta wawache tarumbeta kwanza. Mimi nataka niseme asante sana Narok kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Leo mimi nimetembea Narok hii kwa miradi na mipango ya maendeleo ya Narok County. Nyinyi mnajua mulinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa Kenya, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kuna manifesto ambayo tutatumia ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Sasa leo mimi nimekuja Narok kwa sababu yale mambo tulikubaliana na nyinyi sasa yameanza kukamilika. Leo nimekuja kulaunch hii soko ambayo tulikubaliana ya kwamba mama mboga hawezi kufanya kazi tena mahali kuna jua, mahali kuna mvua, tumuweke mahali kuna dignity, mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, ndio wamama wetu wapate nafasi ya kufanya biashara in a dignified manner, na vile vile tuhakikishe ya kwamba mazao kutoka mashambani isiharibike, kwa sababu sasa tuko na soko ambayo iko na storage, iko na cold room na iko na mahali ya kufanya biashara. Kenya mzima hii ndio soko ya kwanza kukamilika, na ndio nimekuja hapa kufanya kazi hiyo. Tuko pamoja Narok. Na hii soko ni kati ya soko 260 tayari inajengwa kila sehemu ya Kenya. Because I made a commitment to business people in Kenya, especially mama mboga na wale wengine, ya kwamba tutawapanga mpango ya bottom up. Leo mama anatoka pale barabarani mahali kuna jua na mahali kuna mvua na mahali kuna vumbi na mahali kuna uchafu, mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Leo wanahamia hapa mahali kuna heshima, kuna choo, kuna stima na kuna heshima. Ni kweli ama si kweli jameni? Na sio hii peke yake. Narok hii tunajenga soko 12 kama hii hapa Narok County peke yake. Kenya mzima mpango yetu ni kujenga masoko 400 in every part of Kenya to dignify our women, to dignify mama mboga, so that they can sell their food products in a place where there is hygiene and where there is dignity. Tumekubaliana jameni? Mimi nafungua hii leo ya hapa Suswa. Naenda pale Ntulele kuna soko ingine, na kuna soko ingine 10 different parts ya hii county, na hizo soko zote tutazikamilisha kujenga kabla ya mwisho wa mwaka huu. Narok hoye! Narok hoye! Lakini vile vile nimekuja hapa mambo mengine manne ya muhimu. Wakati nilisimama hapa Suswa, muliniambia ya kwamba shamba ya Kedong ambayo iko hapa, mungependa sehemu yetu, sehemu hii ya Narok, kwa sababu muko na sehemu yenu kwa hiyo shamba ya Kedong, mukaniambia ya kwamba niweke mpango ili watu wa Narok wapate sehemu ya hiyo shamba ya Kedong. Mimi nimekuja hapa leo kuwaeleza. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Sasa hapa Kedong mbeleni serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000. Sasa pale Kedong mutakuwa na shamba ekari 10,000.
Na mimi niko tayari kuwapatia title deeds. Ile mimi nangojea ni nyinyi munipatie majina ya beneficiaries kwa Wizara ya Ardhi, ndio tuwaletee title deeds. Mkinipatia hizo majina wiki ijayo, ndani ya wiki moja peke yake title deeds zenu zitakuwa tayari. Narok hoye! Narok hoye! Kuna jambo lingine tulikubaliana na watu wa Narok. Tulikubaliana mambo ya Mau, si ndio? Hii Mau imekuwa ni mahali ya kufanyia siasa miaka nenda miaka rudi. Niliwaambia mimi nitakamilisha maneno ya Mau. Tunaelewana my friends? Wengine walinitia fitina hapa, wakasema Ruto akiwa rais atakuja kujaza watu Mau, agawanye watu Mau iende kwa wananchi. Mimi niliwaambia haiwezekani. Leo watu wa Narok mnisikize vizuri. Hiyo Mau sasa itakoma kuwa mahali ya kufanyiwa siasa, kwa sababu Mau ni msitu wa muhimu katika taifa letu la Kenya, msitu ambayo inatusaidia tuwe na mito ambayo itatusaidia kwa kilimo, kwa ng'ombe zetu, kwa ufugaji na kazi ile ingine yote. Kwa hivyo kukomesha njama zote kuhusu Mau, hakuna mtu mmoja ameongezeka tena Mau baada ya mimi kuwa rais. Ile imefanyika ni wale walikuwa ndani tumewaondoa zaidi. Na leo mimi nimekuja hapa na title deed ya Mau nipatie county government ya Narok ili kusiwe tena na taswishi kwa maneno ya Mau. Sasa itakuwa chini ya county government ya Narok kwa niaba ya wananchi wa Narok County na wananchi wa taifa letu la Kenya. Na la pili, pia nimetafuta pesa ili kusiwe na taswishi yoyote, tuweke fence hiyo Mau Forest, tuweke fence. Awamu ya kwanza tunajenga kilomita 100 ya fence pale Mau, ndio kusiingie mtu mwingine, kusikuwe na taswishi tena, ijulikane hapa ni msitu na ni mali ya wananchi wa Narok na mali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Narok hoye! Narok hoye! Si ndio muliniambia nifanye? Si muliniambia nifanye? Sasa leo pale Narok Town, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Pale Narok Town leo mimi naenda kupatiana title deed ya Mau kwa county government ya Narok, ndio tumalize siasa na tumalize njama na tumalize mambo yote, tuhakikishe ya kwamba msitu wetu uko salama, na vile nimesema nitahakikisha imekuwa fence, ndio kusiwe tena na watu ambao wataingia pale msituni. Tumekubaliana watu wa Narok? Jambo la nne ambayo nimekuja hapa, nyinyi mlinipatia kazi ya kuongoza taifa hii ikiwemo Narok, si ni kweli? Mkaniambia ya kwamba mnataka airport kwa sababu Masai Mara ni ya muhimu sana. Mnataka airport international hapa Narok. Leo mimi naenda kuanzisha ujenzi wa airport hapa Narok. Mnanielewa? Serikali ya county na serikali ya kitaifa tumegawana mambo ya kujenga hiyo airport kwa county government na pesa nusu itatoka kwenye national government. Tuhakikishe ya kwamba hii Narok inakuwa sehemu ya watu kufanya utalii na biashara ili tuondoe umaskini na tuhakikishe ya kwamba tunajenga utajiri Narok County na Kenya mzima. Tumekubaliana watu wa Narok? Tumekubaliana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa Narok bado iko shida kubwa ya stima. Stima haijafika kwa manyumba ama manyata ya watu wengi. Si ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Narok. Kesho mimi na launch program kubwa. Nimewatafutia Pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 ya Narok County. Na mpango yetu tukishirikiana na hao wabunge tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha nyumba mpya 15,000 kabla ya Novemba mwaka huu. Hiyo kazi tutakuwa tumemaliza. Kila mtu akuwe na stima kwake. Tuweke mwangaza, tuondoe giza, shetani ahame. Ama mnasemaje jameni? Si ndio? Tumekubaliana Narok? Tumekubaliana. Jambo la nne na jambo la muhimu la tano ni kwamba pia tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ili tuendeshe uchumi, ili tuendeshe usafiri kwa njia ya taratibu, lazima vile vile tuweke mambo ya barabara kipaumbele. Mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Sasa serikali tumetoa, kwa sababu kulikuwa na matatizo hapo mbele ya uchumi, na mimi nilisema sitaweka nchi hii katika barabara ya madeni tena, kwa sababu madeni inaweza kuangamisha nchi yetu. Nikasema kwanza wacha nipange mambo ya uchumi. Sasa mambo ya uchumi imekuwa dhabiti, na sasa tumeanza mpango wa barabara zetu. Tumetoa pesa milioni 700 wiki hii kulipa wale contractors wote walikuwa wamesimama kuendesha mambo yenu ya barabara, na tumeongeza pesa ingine shilingi bilioni 2 ya kuendesha hizo barabara, na hata leo ama ni kesho nitaenda kuanzisha barabara zingine hapa ambayo zitaendelea, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inaturahisishia usafiri, inatuletea uchukuzi na inatusaidia kukuza uchumi, kwa sababu wafanyabiashara wanaweza kutembea na wakulima wetu wanaweza kufikisha mazao yao sokoni. Narok hoye! Narok hoye! Jambo la mwisho lazima niwaeleze watu wa Narok. Mliniambia vile vile nipange vile watoto wetu wote watasoma, na kulikuwa na matatizo mengi ya CBC, lakini wakati nimechukua usukani nimepanga, nimeweka jopo. Sasa tumeajiri walimu 76,000 wapya na walimu wengine 20,000 tunaajiri mwaka huu, ndio tuhakikishe ya kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma bila ya matatizo. Na vile vile tumeweka taratibu maalum ya funding model ambayo itahakikisha watoto kutoka jamii maskini wakienda TVET ama university wanapatiwa scholarship ya 90%, ndio kila mwananchi apate nafasi ya kumsomesha mtoto wake bila ya kujali nani ni maskini, nani ni tajiri, kwa sababu sote ni wananchi wa taifa moja. Kama si kweli? Na pia tumekubaliana na hawa governors ya kwamba mambo ya matibabu, mambo yetu tunataka ni matatu. Ya kwanza, kuhakikisha ya kwamba bima ya afya ya Kenya haibagui watu wenye hawana mapato ama wale wenye hawana kazi. Ile ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Sasa tumebadilisha na tukasema it must be universal, lazima imfikie kila mtu, hata yule mtu hana ng'ombe ama hana kondoo ama hana shamba, pia tutamweka katika mpango ya bima ya afya, ndio kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu bima ya afya ya Kenya itasimamia wananchi wote. Mimi nawapongeza watu wa Narok. Mimi nimeona ya kwamba mmejisajili kwa fujo. Kenya hii, ile NHIF ya zamani ilikuwa ni watu 8,000, milioni 8. Hii ya UHC ya SHA sasa imefika Wakenya milioni 22 wamejiandikisha, na tutafanya sasa rollout kubwa mpaka tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anawachwa nyuma. Hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Narok, hatuwezi kubadilisha nchi ya Kenya kwa mdomo na kwa siasa duni na kwa ugomvi na kwa ukabila na kwa chuki. Ndio mimi nimesema ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa Narok hoye! Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimeongea na former Prime Minister ndugu yangu mkubwa Raila Odinga, tumekubaliana kutengeneza serikali ya broad based ya mapana na marefu, ndio tuondoe chuki na ukabila na migawanyiko, tuweze kulenga vile tunaweza kutekeleza wajibu wetu kama viongozi kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, bila ya kujali wamepiga kura wapi, ni wa jamii gani, wanatoka sehemu gani, because that is the kind of nation we want to build, a united, prosperous nation, and it is only possible if we close ranks and work together. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, si ndio? Huyu my friend wacha kwanza nimuite gavana wetu Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu atusalimie.
Haya, Your Excellency, and kidogo. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, waheshimiwa Governors ambao wako hapa pamoja na sisi, waheshimiwa MPs na MCAs na wakaaji wa Suswa, hamjambo? Tasupa pookin. Ni entudumu sii enkaik emekaribisha rais pookin, emekaribisha rais pookin. Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi, nataka tu niseme nichukue nafasi hii nikukaribisha hapa Narok County. Tunaenda kufungua project 6 na nafikiri wewe umemaliza kila kitu. Hawa watu walikuwa wanataka kusikia mambo ya Kedong Ranch na umeshazungumza tayari, wamechukua eka 4,000 na ile 6,000 iko njia umalize. Oyidosho bengai Kedong Ranch. Jambo la pili, Your Excellency, wacha nikushukuru kwa sababu ya hii soko ya kina mama. Hawa kina mama, Your Excellency, angalia pale. Pale ndio walikuwa na sasa watatoka pale kuingia hii nyumba mzuri. Amaina mioshoki ngai. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka tu nikuombe kwa sababu hapa Narok East hatujapata lami. Tulikuwa tunaomba lami moja hapa Narok East kwa sababu tuko na lami ambayo inatoka hapa inaenda mpaka Ngodienito, na hiyo ndio shida kubwa tuko naye hapa. Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi, nimepata furaha sana kuja kuwa hapa, na niseme tu moja kwa Kimasai alafu nikupee Your Excellency. Lama sang enda suba. Amado yele ko rais anemo rais. O rais le Kenya. Ama ena toki duo taata nataasa, eme nabo sapuk nataasa. Ama loshi kulikae oing'oru olorika lenye, keeta enataasa tene. Paa doi olotaasa oleitu, kalo ishori kura? Kitejo taata pookin ele tung'ani ishori kura. Eji ng'ae ishori kura? Enining'o siye paatum aishooi. Doi ore taata 2027 pookin. Entudumu siyie Enkai matodua, entudumu siyie Enkai matodua, entudumu siyie Enkai matodua. Karibu.
Sawa, asante, asante, asante. Amate grata, amate grata. Harambee! Harambee! Bwana asifiwe. Amate grata, amate grata, amate grata, amate grata. Amate grata. Amate grata. We, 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 we. We, Mututwa. Mheshimiwa Rais, rafiki wangu wa miaka mingi, tunakukaribisha Narok East. Mheshimiwa Rais, tuko na furaha kwa sababu wewe umetimiza ahadi ambazo ulituambia.
Naa kayieu nikijoki ele rais entejo ashe. Amatejo pookin ashe tenkaraki Kidong. Entejo ashe. Entiaki orais ashe. Mheshimiwa Rais, tumesema asanti kwa ekari 6,000 ambao umetupatia Kidong. Hakuna kwa historia mtu ambao ameichukua pesa kununulia sisi kama Wamasai shamba, na sisi tumeshukuru. Your Excellency, wakati ulikuja hapa wakati ya campaigns tukakuonyesha hii vibanda ya wamama, tunakushukuru kwa sababu uliahidi na umetimiza. Your Excellency, ninashukuru pia kuna maji ya DCK ambao imefika 60%, PS ataweza confirm iko na 140 million, na hii inatoka DCK huko Naivasha, iko katikati hapa karibu ifike. Your Excellency, Bwana Korir ataweza confirm. Your Excellency, tunakushukuru pia kwa hii serikali yako, kuna daraja 10 ambao umeweka pesa kwa hii serikali yako na karibu imalizike. Etii oldaraja le Kutonoi, kuna daraja ya Nkilongosi olang'aki Nkoirienito Nkilongosi. Etii oldaraja lolorng'ojine, etii oldaraja le Kipisa olang'aki ole Kaloi, etii oldaraja le Sintakara, etii oldaraja otii ende wueji. Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Hizo ni maendeleo. Ngoja Rais, uko kwangu na mimi lazima nikushukuru. Your Excellency, leo kwa sababu umekuja hapa, kuna barabara inatoka Ngong inafika hapa. Your Excellency, unajua tumejadiliana mara mingi ututafutie pesa. Ile serikali ilikataa, serikali yako tuko ndani, utuwekee pesa ya kwenda Naivasha kutoka hapa Ngoirienito na iende na Rejangare. Your Excellency, kuna barabara ingine ambao naomba Your Excellency kutoke Ore kule itoke iende Sakutiek na iteremke kwenda Moindabi, Your Excellency. Hivyo tutakuwa tumekwamua watu wetu ambao wamefungika mara mingi, Your Excellency. Your Excellency, najua hapa Dryport kuna watu wetu vijana ambao wamenyang'anywa shilingi milioni 100. Wamefanya kazi hapa Dryport na kampuni inaitwa Turkey Exports, na wakaenda na pesa yao. Hao vijana na uhalela hapa, na wote ni wa kutoka hapa na kutoka huku, Your Excellency. Your Excellency, kuamua kwa sababu hii ni watu walaghai walikuja kutumia Dryport na kwenda na pesa ya watu wetu. Your Excellency, nilikuwa hapa jana nikakutana na vijana ya bodaboda ya Sant. Your Excellency, hao vijana wanataka boost kidogo because hawa vijana na bodaboda wako 1,800. Na Your Excellency, hao watu wanataka boost kidogo so that hata hao wapate pesa kidogo, kwa sababu sisi tunasema bottom up, tuwe hiyo bottom up ya kufanya hivyo. Na wamama pia, kuna wamama wa high area hii, Your Excellency, ambao pia wanataka kitu kidogo. Naomba Kulan iwekwe hapa, Your Excellency, na iwekwe Ndulele na iwekwe Orakule. Your Excellency, ukitupatia hiyo, hao wamama patia hao kitu kidogo ya kuboost hao so that wataweza jituma kazini. Your Excellency, karibu sana, tunakupenda kila saa. Asante sana.
Mama wa county, 1 minute, 1 minute.
Asante sana. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru. Asante sana kwa sababu umetupatia dignity kama wakina mama. Your Excellency, hawa mama ambao wako hapa wataingia kwa hii soko, Your Excellency, waweze kufanya kazi na kukaa wakiwa maridadi bila uchafu kama mama yao, mama safi. Your Excellency, hawa kina mama watu wamekuomba kwamba Mheshimiwa Ken amesema wapee hawa kina mama pesa ili waweze kuanzisha biashara yao wanapoketi mahali pale. Your Excellency, jambo la pili, hawa vijana wetu watakuwa wakikaa kwa ICT, kuna hub ambayo iko hapo na watakuwa na ICT ambayo iko na free wifi wakifanya biashara zao, kwa sababu siku hizi online ni biashara.
Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu katika mpango wako tulipokuwa katika campaign, you are the only person ambaye alikuwa na manifesto, manifesto ya kina mama, manifesto ya vijana, na hiyo yote Your Excellency unatimiza siku ya leo tukifungua soko ya kina mama. Your Excellency, Your Excellency, nikienda kumalizia, nataka kukushukuru kwa sababu ulikuwa umejipanga kuajiri walimu 76,000, na hawa Your Excellency, Your Excellency, umeajiri hawa walimu 76,000. Nataka tuonyeshe mikono ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa ya Rais, mikono ya Rais, mikono ya Rais. Asanteni sana. Mungu.
Waziri wetu Soipan Tuya, waziri wa Defense, Republic of Kenya.
Asante sana. Ashole, Mheshimiwa Rais, karibu Narok. Na ningependa kusema mbele yao wananchi ni shukrani kwa sababu leo umeniruhusu nitoke ofisi tuje tuseme asanti kwa hao wananchi wa Narok. Kwa sababu yao mimi umenipatia nafasi ya kukusaidia kazi pale national government. Na mara nyingi hawajui mimi ni mambo ya ulinzi ninasimamia. So wananiletea maneno mengi kuhusu maendeleo yao, na nataka kukushukuru mbele yao kwa sababu mambo yote ambayo tumewasilisha kwako umetupa sikio, na ndio maana siku ya leo tuko katika kulaunch miradi ya maendeleo. Loma asayenda suba iserianana ashe oleng kinotito serikali naisho yiok enkiok kitoning'o emikijo ashe entejo ashe. Aya, ashe oleng.
Tie Mheshimiwa Tongoyo. Mheshimiwa, aya, wacha MCA wetu aongee dakika moja.
MCA, nimeshukuru kwa hii soko ambayo umetupatia. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tumesema asante kwa wafanyikazi wale umetupatia kwa serikali yako. Jambo la mwisho, shule tunataka ya TVET hapa Suswa Town utujengee. Ya mwisho, ninaomba Your Excellency, Suswa oye! Your Excellency, ya mwisho ni asante kwa kutushikilia gavana wetu na kumpatia resources. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunasema asanti, endekerata endekerata, tunasema asanti kuja hapa. Sisi hakuna ya kuongeza, umesema zote. Wakati wa kampeni tulikuja hapa Mheshimiwa Rais, uliahidi wamama kusoko hii, uliahidi hii soko na tumefungua hapa Mheshimiwa Rais. Kwa na hii maneno yote ambayo uliahidi umeyatimiza. Tumekuja hapa kusema asanti na tuko na imani na wewe, na kutoka hapa kwenda mbele tuko na nyinyi na hii wananchi. Loma asaye meneji kununo. Korenge kwa rais, korenge kwa rais, korenge kwa rais, korenge kwa rais. Ashe oleng, Mungu awabariki sana.
Alafu otherwise tutachelewa.
Pata soko. Ile jambo moja tu ningependa kuomba, sababu sitaki kuchukua nafasi, utuongezee SGR ifike huko mbele, SGR ifike huko mbele. Asante Mheshimiwa Rais.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the President, tunakushukuru sana kwa sababu umetupatia CS Soipan, ukatupatia PS wanne, ukatupatia watu wengi sana kwa serikali yako. Tukiwa na shida yoyote tutaenda kwao watupatie kazi, hatuwezi kukulaumu. Asante kwa soko. Wewe kwa jina ya Kimaasai unaitwa Naoro Nguk.
Na pia gavana wetu anaitwa the King of Development.
Na seneta wetu wa Narok atusalimie.
Your Excellency, leo hii mimi nimeshukuru sana, na ile jambo ambayo imefanya nikuje hapa ni kwamba tumechukia wale watu ambao wanajipenda na wapendi Kenya yote. Sisi tukuwa katika broad based government, hii tu ndio suluhisho ya kumaliza ukabila Kenya. Hiyo miaka yote hakuna soko ingekuja hapa hivi Narok, lakini kwa sasa leo mimi nafurahia tukitembea katika Narok County tukizungumzia maneno ya maendeleo. Hii ndio itahakikisha ya kwamba kama mimi Ledama nitaketi kwa meza ile tugawe mali ile Wamasai pia waweze kupata hiyo mali, ama namna gani? Ya pili, na ni kitu ya mwisho nataka kusema, Your Excellency, usibabaishwe na hao watu wanakimbia kupiga kelele huko. Tumesema Raila kwanza amenituma niwasalimie. Umepokea salamu ya Raila? Na unaona Ledama akisimama hapa, Raila amesimama hapa, ama sivyo? Sasa sisi tumeshikana tuweze kumaliza umaskini hapa kwa Wamasai. Vijana wote hawa unaona, Your Excellency, hawana kazi, wengi wao wanaumia. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu ulikwenda ukaweza kuleta project ingine kuhakikisha kwamba hii reli imeisha, imepita Masai yote. Hiyo ni kitu ambaye italeta maendeleo hapa, na tukizungumza sisi tumesimama kidete katika broad based government. Usibabaike, broad based government ndio haina ubaguzi. Hiyo ndio utahakikisha kwamba kama ni watu wa Ilchamus watu wamehesabiwa. Ama meneja waiya taata ikeni yiok, taata ikeni yiok. Ore ake oltung'ani lodumunye alo amanimanaa tidie wueji iyie ine. Ore taa niyieu dupoto enetii. Ore itodua Ledama etii ene, entayiolo ajo kindipa ena siai. Asanteni sana.
Wakati Gavana Lenku, gavana wa kule Kajiado, yuko area.
Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua nafasi hii
kukueleza kwamba the Man Nation is here. Kuna viongozi kutoka Samburu, naona wabunge wengi wa Kajiado.
Governors wote tuko hapa kwa sababu ya ahadi na mazungumzio tuliwekeana na wewe na vile unatimiza deni yako, na sisi
Tuliwekeana na wewe na vile unatimiza deni yako na sisi tunatimiza deni zetu. Your Excellency, niruhusu kwa taifa letu la Kenya vitega uchumi kama masoko na sehemu ya wananchi kufanyisha biashara ikikamilika, kwa sababu kero kubwa
tunaruhusu kwa sababu tunafurahia, kwa sababu kero kubwa kwa wananchi ni uchumi, na tunakupongeza kwa sababu tunaona.
na imeanza kulainika.
Kama Jamii Nation, the Man Nation, tumekuja kwako kuzungumza maneno tofauti tofauti, na kwa sababu hiyo kuna marekebisho kidogo tutakueleza, sababu tumefurahia sana Kidong Ranch, tumefurahia sana Your Excellency, lakini sehemu ziko na hospitali na mashule na manyumba, tutakuomba tupangane na watu wa lands ili hiyo maneno ilainike. Niruhusu dakika moja niwaeleze kwa lugha yale tumesema na wewe pale State House, kwa sababu kuna watu wa Olchorai hapa Nakuru, kuna watu hapa Kajiado, kuna Walchamus. Dakika moja tu. Lema sailang enda supa. Enda supa enankaigil. Ekigira aning'uno. Idoltata yiok ilarikok linyi pookin tenewueji. Ke kawaida peetii orgavanai le Kajiado, ole Samburu, ole Narok anake entoki natagolo nayau metaa tenebo. Emetagolo dee ena? Eitu dii egoliki ng'ole yiok te Kidong, kitu egolu tolchurrai, kitu egoliki yiok te Mpusel, nikipuo ng'ole aanya lomon o president. Nikijoki enaa ilarikok linyi, nchoo yiok kuna yieunot oltung'anak lang. Nejoki yiok aisho ntae. Nikijoki ashe, nikijoki king'or siyiook iyie.
Aomon entaduaki enaa kinding'okiki yiok ilarikok linyi matang'or President Ruto pookin. Ashe oleng, nemayian ntae Enkai. Ashe oleng.
Niko na gavana wa Samburu Lati Olelelelit awasalimie.
Kiswahili ara taa gavana le Samburu karoroki Samburu o Kimaasai pupuopuo naa ajo ketejo ai duo ina kiti Samburi tinipuopuo nkang'itie. Naa nji naa ajo keeta Ilmaasai ntoki naji meitamana sidai olopir lenyenye, neeta nkae najo molo nkop nomolo ayieni ano petumoki presidenti te Kenya marapa mara leilele tana leimet kalai kata yie ishorua kedong entooshoki nkaik. Kalo ichorua kalo itibira Mau wompuselang namelok ng'ae ishorua. Kore te Samburu kore tegeluni keeri nkishu Samburu nadanyuni lachau te Samburu kila nkata ng'ole moruo aitamanara ajo keyieuni nolotu aitashe. Ikitining'o apa nkishu te Laikipia eitari peeji etalele lkitok. Kore tenkaraki ina ikiyieu Samburu, iyieu Ilmaasai ninyornyor Samburu amu ele tung'ani oewuo aitopok yiok ketaraka apa yiok te Laikipia. Naa kore kenya mbar naponuni aitamanaa ilo moruo ng'ole oitamanari te Samburu kero nkishu ang nikiro yiok naa kotum madai naitodol ketai. Ashe taa ntoboitare Enkai.
Sana mheshimiwa. Wacha niwaonyeshe wabunge wetu wako hapa. Tuko na spika wa Kajiado, pigeni makofi, huyu anaitwa Justus. Tuko na mama Lea Sangaire, mbunge wetu wa kina mama wa kule Kajiado. Tuko na huyu mama anaitwa Korir, yeye ni women rep wa kutoka Bomet. Tuko na mjumbe wetu Bwana Johana Ng'eno kutoka Emurua Dikirr. Gavana wetu Mheshimiwa Wole Tunai. Tuko na deputy governor wetu wa Narok, makofi. Niko na mjumbe wa kutoka kule Uriri anaitwa Mheshimiwa Nyamita, Mark Nyamita, mpigeni makofi. Tuko na Mheshimiwa Osoro, chief whip wetu na mbunge wa South Mugirango. Alafu tuko na huyu muungwana anaitwa George Ole Sunguya, asimame hapo. Anasema watu yake wako hapa karibu.
Harambee! Harambee! Onyesha mkono ya Rais William Ruto, serikali ya William Ruto,
Asante.
tutapigia debe yeye, tutamfuata, tutafanyia kampeni.
Asante.
Tunashukuru kwa yale maneno yote.
Asante.
Your Excellency, ninakushukuru. Wacha tu nikuambie mmoja, hii barabara kuanzia Ngong Suswa imekamilika sasa 99%. Wewe ndio ulikuja Shukuru pia kwa mambo ya Kidong. Mimi nasema asanti sana boss, tunakupenda. Marekebisho kadogo tu ndio utatufanyia tafadhali, hiyo tu.
Sasa watu wa hapa Suswa, niko na mambo mawili peke yake nataka nimalizie. Huyu mjumbe wenu ameniambia barabara hii tulitoa kutoka Ngong ikafika Suswa, anasema iteremke iende Nairage Ngare na iende Ngorionito. Si namna hiyo? Wacha niende nitafute pesa niweke katika budget mwaka ujao, next financial budget, tuone vile tutaanzisha. Na ameniambia pia ile ya kutoka kule Ildamat inakata pale inaenda Naivasha, pia nitaangalia vile nitafanya. Lakini mjue pesa niko naye kwa sasa, nataka kumaliza ile barabara zote tulianzisha kwanza, lakini hata hii nitaipangia. Vile vile huyu mjumbe wenu ameniambia tumepromote wamama kutoka hii mamitimiti hii na chafu na nini iko hapo, ati sasa wataingia kwa hii nyumba, si namna hiyo? Sasa hiyo promotion Hiyo promotion ya mama wetu wanauza mboga hapa, lazima tuwapatie kiinua mgongo ndio waongeze stock ya kuja kufanya biashara hapa, si ndio? So wewe Aramat, nitakusaidia shilingi milioni 2.5 upatie hawa kina mama wahamie kwa hii soko na waendelee na biashara. Tumekubaliana? Ameniambia kuna vijana pia walitapeliwa na wakora wengine kule, Hao wakora nimefuatana na wao mpaka balozi wa Turkey, tumemuuliza atutafutie hawa wakora, kwa sababu lazima wakuje walipe pesa ya vijana wetu. They must. Tunaelewana? Na ikizidi mimi nimetaenda mwenyewe Turkey kwenda kuuliza hiyo pesa, si ndio? Si hao vijana wamefanya jasho yao? Tumeelewana jameni? Lakini kwa sasa, kwa sababu lazima maneno iendelee endelee namna hii, amesema boda boda nini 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 nini, takuongezea ingine 2.5 milioni. So tapatia huyu mjamaa milioni 5 agawie mama mboga na wale wengine. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Watu wa Narok, mnasema tuendelee ama tuendelee? Unajua kuna watu ambao wamekuwa wakinishurutisha ati oh, William Ruto alidanganya akina mama mboga. Oh, William Ruto. Sasa niwaulize, si soko ndio hii? Si ni akina mama mboga? Mimi niliwaambia hawa watu wote wananiweka majina ati wanasema nimedanganyana, nitawaaibisha kwa sababu hii kazi nafanya kila sehemu ya Kenya, kwa sababu mimi ninaelewa nilipatiwa majukumu na Wakenya and I must live up to the commitments I made in the manifesto so that we can transform this country. Pengine haitafanyika kwa wiki ama mwezi ama mwaka, but finally by 2027 I will have discharged my commitments, I will have discharged my responsibility to the people of Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Narok hoye! Hebu nione wala anasema tatembea pamoja hii Narok, nione, nione, nione. Ashe oleng. Mungu awabariki sana na mimi nawapenda. Thank you.